Wixii ka dambeeyey doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2017-kii, shacabka ku nool Countiga Garissa ayaa waxay dareemeen culays dhanka kala socodka lacagta ah. Tani iyadoo ay dadka beec mushtarka ku eedeeyeen gobernatoraha ismaamulka Garissa Cali Bunow Qorane, oo ay sheegeen kadib markii uu isaga soo galay in dhibaatadani ay ka dareemeen gudaha countiga. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Countga Garissa oona asal ahaan ka soo jeedo kountiyada kale ee dalka balse ka ganacsado Countga Garissa ayaa inoo sheegeen xaalka siduu yahay.
Ukisema mambo ya kaunti, ile maendeleo imefanyika, sisi kwa saizi hatuoni maendeleo imefanyika. Kwa nini? Ukiangalia kama ni hapa town, kama street lights zile ziliwekwa na gavana wa mbele Nathif Jama, ndio bado tunaona ziko zimezimika, hatuoni zikibadilishwa. Barabara zile aliacha ni hizo hizo hizo. Mambo ya shule, ukiangalia zile klasi zimeongezeka, ni zile zilibaki. Ule gavana ameingia saizi amefanya kumalizia. Kwa hivyo mimi nikiulizwa kwa saizi, ule gavana ameingia saizi, hakuna kazi amefanya hata kidogo.
Si fiicnaan doontaan, laakiin waxaad moodaa dib u fadal baan samaynay. Waxaan isdhihi karaa shantii hore aan soo marnay dee shantan markii la isbarbar dhigo, shantii hore ka wanaagsaneed, shantii hore baa ka wanaagsaneed. Marka waxaan isleeyahay dibdhac badan baa jira, maxaa yeelay shantii hore dadku suuq bay haysteen, waddanka becsharaa taallay, lacag baa ka jirtay, laakiin hadda waxaad moodaa waddankii waa xaaraq, waa isagu xaalusan yahay. Marka waxaan isleeyahay shantan iyo shantii hore iyo shantii hadda aan joogno aan ku dhex jirno, dib Ilaahay farduu nooga furaba, hadda isbeddelka aan doonayna ma hayno.
Farqiga u dhexeeya waxay tahay waxyaalo oo shanta hore la helay oo hadda la waayay ayaa jira, sida biyaha oo kale, wadooyinka oo iska halaabsan. Marka shantii hore aad iyo aad inooga fiicnay, isku mana isku dhow, isku sina maaha.
Alafu Garissa ukicompare last time na saa hii, Garissa kwa kusema kweli iko na changes. Kitambo Garissa ilikuwa sawa kwa upande wa pesa, lakini saa hii hakuna pesa, sijui kwa ajili gani. Kwa upande ya kazi, sisi kama watu wa boda, kitambo tulikuwa tunalipa kanjo penye tunalipa, lakini saa hii tunalipa 300, watu wa taksi 1000, tukutuku 500, lakini unakuta ile procedure yenye tunatumia kulipa sometimes nini tunasumbuliwa, unaweza shikwa, unaangushwa, alafu unalipa, wakati mwingine unalipa vizuri.
Unaonaje upande wa maendeleo?
Upande wa maendeleo kunayo, lakini si sana. Naona tumetengenezewa barabara na ziko, lakini shida yenye iko sometimes, unajua kila mtu ana focus pande yake.
Kuna tofauti?
Sisi kama watu wa boda, zile pesa tunalipa hatuoni maana yake, kwa vile unalipanga pesa time umejengewa kama shade, hatuoni bodaboda shade. Na ukienda zile kaunti zingine unakuta kuna bodaboda shade. At least hapo ukiitishwa kitu unasema watu wanatujengea shade. Sisi tunasimama kwa jua, unaangalia hapa boda zimesimama kwa jua, shinda tupu. Lakini kaunti si mbaya vile, usalama iko sawa, si kama kitambo.
Nikuulize, eneo hii ilikuwa inajulikana kama red spot, usalama ilikuwa mbaya kidogo. Kwa sasa unahisi aje usalama ya Garissa, usalama ya Northeastern, unahisi iko vipi?
Ndio. Usalama ya Northeastern haswa Garissa kama kaunti saa iko shwari kabisa, hatuna shida. Maofisa wetu wameshika doria ya kutosha na usalama ni tamu, hata tunaenjoy, tunafanya kazi mpaka masaa yenye tunaita nini tunahitaji. Lakini kitambo zikifika saa 12, saa 1 hivi unafunga kazi, lakini saa hii mambo ni mazuri, yaani kusema ukweli, jamaa anajaribu, mambo iko sawa saa hii, usalama iko fiti kabisa.
Asante sana.
Nashukuru.
Tunashukuru brother ke. Maxaan ka hadalnay?
Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka NEP, Countga Garissa.